Eneo ya wafugaji wa kuhamahama wamehimizwa kukumbatia jiko la biogas linaloundwa kutokana na samadi ama kinyesi cha mifugo ili kupunguza kutegemea matumizi ya kuni. Haya yalijiri kwenye ziara ya ujumbe maalum kutoka nchini Sweden ulio ama aliyetembelea jamii za huko Samburu. Serikali ya Sweden imefadhili miradi ya biogas katika eneo hilo, hatua ambayo waziri wa ushirikiano wa mataifa wa Sweden Per Olsson Fridh alisema ina anania ya kuwahamasisha wenyeji kuhusu umuhimu wa samadi kuzalisha nishati ya nyumbani.
Faucet seems to have worked. I think driving on the road, you saw that the start to location B, you can also move the flexi biogas unit. So we can't do the dome. The dome system is more ideal for more permanent.
Tunashukuru hata SIDA kwa sababu ya kuungana na NRT, kwa sababu ile pesa ambayo inakuja kwa NRT inaweza kushughulikia wamama kwa amani. Na kwa sasa tunajivunia sana kwa sababu wamama wamejua changamoto yale yote yanatokea kwa vijiji ama kwa manyumbani zao. NRT imeweza kuwaelimisha wamama na kuweza kupatia kipaumbele ya mambo na amani.
Today we hosted a Swedish delegation who are visiting the Imara project being implemented by a consortium of three organizations, being World Vision Kenya, Northern Rangeland Trust, and the Stockholm Research Institute. It's been a three-year program project funded by Swedish Embassy through the SIDA, which was looking at the resilience, building resilience in the north.
And creating more opportunities in this land that is so rich if we learn to take care of it the right way. And I think you have shown us during the day and here that if you give people a chance, we are committed to save our planet and create opportunities for ourselves without compromising one or the other, and we can do so.
Na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu ametoa changamoto kwa serikali kuu kufanya uchunguzi, mtazamaji, na kubaini chanzo cha maporomoko ya ardhi.